Yeah.
Mombasa Road mazee, na unakwanga na hii incomplete bridge ya wase kuvuka to the other side, and it's beautiful. Nimepanda hapo juu tu, nime take a dare kuja kuona ikoje, na wazee supu sana, supu sana. Beautiful views. Na nikasema since we are in the mood of passing on some good advice, si pia mimi ni pass on moja leo, na hii ndo yangu mazee. Why life? Learn to maintain self control. Ha? Lazima ujicontrol. Vitu ni mob. Na kuna vitu zitakukasirisha, kuna vitu zitakuannoy. Saa ingine kuna vitu zitakufurahisha na kuna vitu zitakuput down, kuna vitu zitakuinua, kuna watu watakuannoy, kuna watu watakufurahisha. Lazima ujue kujicontrol wewe. Depending on what other people throw your way. We lazima ujue venye utajicontrol. Muhimu sana wewe ujue venye utajicontrol. Sababu hao watu wana act tu, eh? Na for them wanaweza kuwa wanafikiria wanakufurahisha na maybe wanakukasirisha, but wewe ndo utajua how it impacts you and how you react to it. So leo nataka kuambia maintain self control. Ukijam, jua venye utareact, sababu saa ingine ukijam unaendanga overboard, unafanya vitu zenye una regret later. Na ukifurahi pia unaweza enda overboard, ufanye vitu zenye pia maybe uta regret later. So lazima umaintain. Maintain. Lazima ujue, lazima ugauge kitu kabla u react to it. Because the reaction ni wewe tu unajua venye utareact. Kwa mse mwingine ajue, mse mwingine anaweza fikiria utafurahia na maybe utakasirika. Ama atafikiria utakasirika na maybe hautakuwa na issue. Wewe ndo utajua venye utajicontrol. So leo nataka kuadvise, maintain self control in every situation that happens to you. Acha niwapatie example. Inaweza kuwa relationship. Eh? Unakatsika, una expect dem yako ama chali yako akufanyie kitu na asifanye, then una jam. Venye una jam ita depend on how the next course of action itakuwa. Maybe mtazushiana, maybe itaenda, hata inaweza sambaratisha relationship mzima juu ya venye umereact. So lazima ukuwe careful sana. Ama pale job, mdosi anakuambia kitu, unakatsika. Venye utareact na hiyo kitu yenye mdosi amekuambia itadetermine kama utaendelea na hiyo job ama utaacha. Ama colleague wako, mko supposed kufanya kitu fulani pamoja, akurushe ama aifanye vibaya, aisambaratishe, mkae vibaya mbele ya wadosi. At the end of the day, hata ukijam, mdosi aliwapatia hiyo task pamoja. So reaction yako ndo itadetermine juu umejam na colleague ama umejam na reaction ya mdosi. Vitu kaa hizo. Pia mabeste tu. Unaweza kuwa mmeenda out club, eh? Mzee akuchoree manzi mwenye ulikuwa unajisikia na yeye, ujam, eh? Manzi hata kuwa wa mmoja wenyu, lakini sasa wewe una jam. Juu beste yako ni kama alikuslice. Alafu mnapigana, upuzi tu mob, vitu za ujinga. So mimi nataka tu kuambia, watch your reaction to everything. Itakusaidia mahali. Itakusaidia mahali. Itakusave from a situation. And the best reaction mimi naweza waambia, walk away. Eh? Walk away. Hiki tumekukatia, walk away. Enda tulia ndo urudi useme venye una feel. Lakini hiyo spur of the moment inaletanga noma sana. Watch your reaction. Maintain self-control. That's my positivity cookie for today. I'm passing it on to the next guy. Kuna siku poa. Positivity always. Peace.